Karibu sana katika simulizi fupi iitwayo Mama wa Kambo. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana John Njelekela, anayepatikana kwa simu nambari 0657 834251, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda, nayepatikana kwa simu nambari 0766 47 48 57. Diana pamoja na Dama walipendana sana na walikuwa marafiki wa kufa na kuzikana. Mama yake Diana alikuwa akimchukia sana Dama kwa sababu Dama alipendwa sana na baba yake. Dama alikuwa akifanyishwa kazi nyingi sana na mama yake wa kambo. Diana kwa sababu ya mapenzi yake kwa Dama alikuwa anajificha na kumsaidia kazi hizo, na mama yake alipomuona alikuwa anamkemea sana mwanaye Diana. Hizi kazi si za kwako, ni za huyo kikaragosi ambaye ana mama, na akihitaji msaada basi akamtafute mama yake makaburini aje amsaidie kazi hizo. Mama yule katili alizungumza kumsihi mwanaye kutomsaidia kabisa Dama kazi. Dama aliendelea na kazi nzito mpaka afya yake ilizorota, akadhoofika kabisa, akawa amekonda kiasi cha kusikitisha kabisa. Na baba yake alipogundua alimkemea sana mama yake Diana kwa kusema, we mwanamke, nimekuoa ili unitesie mwanangu au? Kama huwezi masharti tuliyokubaliana na kuomba uondoke kwangu, na kama huwezi kuondoka basi kazi zote za hapa nyumbani zigawanywe na kila mmoja shiriki kufanya kazi, si unamwachia mtoto peke yake kwa sababu ana mama. Baba Dama alimkemea sana mamake Diana. Baada ya babake Dama kumfukia mama Diana, mama Diana alionyesha kubadilika kiasi cha kumshirikisha kazi mwanaye Diana pia. Kazi zote za pale nyumbani kwao zilikuwa zikifanywa kwa ushirika pale tu baba Diana alipokuwepo, lakini baba Diana alipoondoka zilikuwa zinafanywa na Dama bila msaada wa aina yoyote yule. Dama alikuwa akipewa mateso makali sana. Alikuwa akipewa mateso makali mno na mama yake wa kambo, lakini taarifa zilipomfikia baba yake alikuwa mgumu sana kukubaliana na matakwa ya majirani zake. Jinsi siku zilivyokuwa zikisonga mbele, mwili wake ulizidi kudhoofika. Alizidi kukonda kutokana na kazi nzito za pale nyumbani kutoka kwa mama yake wa kambo. Zilipita takribani wiki mbili kutoka baba yake amini kwamba kazi za pale nyumbani huwa hazifanywi kwa ushirikiano, anazifanya tu Dama peke yake. Siku moja baba yule ambaye ni baba yake Dama alitoka kidogo na alielekea kwa rafiki yake kipenzi aliyependa sana kumwita Vincent. Gerard, unafahamu kama umefungwa na yule mwanamke? Vincent alizungumza. Ah, hapana, mimi siamini hivyo. Oh, hebu fikiria, mwanaye ananenipa, halafu wa kwako anakonda kila kukicha. Jaribu kuwa mtafiti jembe langu. Vincent alizungumza huku akitabasamu. Gerard ambaye ndiye baba yake Dama alifikiria sana kwa kinywa baada tu ya kuambiwa na rafiki yake kipenzi Vincent. Jambo hili pia nimekuwa nikiambiwa na watu wengi sana, hasa majirani, lakini nimekuwa mgumu sana kuwaelewa ndugu zangu. Lakini mbona familia yangu iko sawa tu? Mbona mwanangu Dama yuko sawa na anaishi vizuri sana na mama yake, japokuwa ni mama wa kufikia. Gerard alikuwa anazungumza kwa kujiamini. Unajua siku zote kama wahenga wanavyosema kwamba laiti tungepewa macho kisogoni, basi tungelitazama kila jambo linalotokea nyuma yetu. Vincent alizungumza. Sasa nifanyaje rafiki yangu? Gerard aliuliza. Nitakupatia njia moja pekee. Njia gani rafiki yangu? Cha kufanya wewe andaa safari ya mwaka mmoja au zaidi, lakini safari hiyo isiwe ya kweli.
Ukishapanga hiyo safari, ondoka na kisha uje kwangu, nitakupatia hifadhi na ukishakamilisha mambo yako utaondoka. Je, uko tayari kwa hilo rafiki yangu? Vincent alizungumza huku Gerard akamsikiliza kwa makini. Ya, niko tayari kufanya hivyo, Gerard alijibu kwa kisitasita. Siku tatu zikapita kutoka Gerard aonane na rafiki yake Vincent, na kama ilivyokwisha elezwa na Vincent, alifanya kwa umakini sana. Aliondoka na begi kubwa na safari yake ilikuwa ni kwenda nchini Marekani. Yaani ungemuona ungesema alikuwa amepanga kwa muda mrefu sana safari hiyo. Gerard aliondoka huku akimwacha mkewe Sara pamoja na wanawe wawili, Dama pamoja na Diana. Diana akiwa ni mwanaye wa kumzaa, lakini Dama akiwa ni mtoto wa kufikia pale nyumbani. Kwa hivyo aliwaacha wanaye wawili wa mama tofauti kwa mama mmoja. Gerard alianza kuishi nyumbani kwa Vincent huku akipewa njia ambazo itamfanya gundue siri nzito ambazo zilikuwa zimejificha ndani ya nyumba yake. Siku kadhaa mbele, Gerard bado akiwa katika safari ndefu iliyokuwa ikifikiriwa sana na mwanamama Sara ambaye ndiye mkewe. Vincent rafiki yake kipenzi cha Gerard anavuta shuka na kupapasa upande wa kushoto. Mkono mwembamba unagusana na mwili uliojaa mawazo chungu mzima. Vincent anacheka kwa utulivu akisindikizwa sambamba na kiza kinene cha siku ile. Mwanangu, tulia, hapo umefika kwa mtu mashuhuri, wala usikonde. Kesho asubuhi nitakufundisha namna ya kuingia vitani, na labda ujue kuwa hii ni vita ambayo tutaicheza mimi na wewe, na itakuwa ni ya kufa na kupona. Vincent alikuwa akizungumza, Gerard naye alikuwa akimsikiliza kwa hofu kubwa. Baada ya asubuhi kufika, Gerard aliamka na kuketi kitandani huku akisubiri ripoti kutoka kwa rafiki yake Vincent, na kama ilivyokwisha kuzungumza, alirudia maneno ya usiku ili kulenga mada kamili iliyoko mbele yake. Akashusha pumzi na kisha akaendelea kuzungumza. Katika uzoefu wangu wa kazi, naamini kwamba ndiyo njia pekee ya kugundua siri hii. Nitatengeneza tukio la udanganyifu pale tu baada ya ajali kutokea. Nitaliorodhesha jina lako miongoni mwa marehemu watakaokuwa wamepoteza maisha katika ajali hiyo, na baada ya hapo nitakutangaza kwenye vyombo vya habari yakiwemo magazeti kwamba umefariki dunia ukitoka nchini Marekani kurejea Tanzania. Nahisi hapo ndipo utakapojua dunia ilivyo. Vincent alizungumza kwa ujasiri na kipenzi Gerard alikuwa akimsikiliza kwa umakini sana. Siku tatu zikapita, kama yalivyo mawazo ya Vincent, ajali kweli ikatokea tena, ile ya ndege. Vincent kwa kuwa alikuwa ni mzoefu katika kitengo cha serikalini cha uandishi wa habari, haikuwa ni vigumu kabisa kuandaa vita ile. Aliorodhesha majina baadhi ya marehemu waliopoteza maisha na pia alikuwepo rafiki yake Gerard. Habari zikaenea kila kona kuhusiana na kifo cha Gerard, na kwa kuwa ndege aliyokuwa amepanda kwa siku hiyo ilikuwa ni ndege ya uraia wa Marekani, na pia waliofariki katika ndege hiyo walitarajiwa pia kuzikwa nchini Marekani kwa heshima ya rais wa Umoja wa Mataifa. Habari zote zilienea katika vyombo vya habari pamoja na mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook, lakini pia pamoja na magrupu mbalimbali yanayoendesha taarifa za ulimwengu kila siku. Kuenea kule kwa habari kulipelekea Sara, yaani mke wa Gerard, kufikiwa na taarifa zile. Na baada ya kupokea taarifa zile, hakuchukua muda, aliamua kwenda kumchimbia shimo mwanaye wa kambo Dama msituni na kuambia, utakaa ndani ya shimo hili hadi pale utakapokufa. Shetani mkubwa wewe, unataka unikoseshe raha na utakoma sasa. Sara ambaye ni mkewe na Gerard alikuwa akizungumza kwa kujiamini sana. Dama akiwa ndani ya shimo lile alilia sana, lakini Sara akamtemea mate na kisha kuondoka. Wiki na siku baadhi, Sara alijitanua ndani ya nyumba, lakini ghafla mlango unagongwa kwa nguvu sana. Kibehi za Sara ndizo zikafuata. Kwenye nyumba za watu muwe wastaarabu bwana. Alikuwa akizungumza huku akielekea getini kufungua mlango, lakini baada ya kulikaribia geti alianza kubadili mwendo kutoka kawia kwenda mwendo wa bata. Akalikamata geti Kisha kalivuta na geti likafunguka taratibu. Lakini Sara alishangaa sana. Alishangaa iweje sura ya Gerard mumewe iwe mbele yake. Sara alikimbia kwa kasi, lakini Gerard akanasa kanga yake ya gharama na Diana upesi akainua mabegi na kuyaingiza ndani. Hatua moja mbele, Gerard akaita, "Dama mwanangu, Dama." Lakini kila alipojaribu kutaka kuisikia sauti ya mwanaye Dama hakusikia, hakuna aliyekuwa anaitika. Yuko wapi Dama? Dama mwanangu yuko wapi? Da, mume wangu hata mimi sijui, sijui yuko wapi. Ati haujui? Gerard akatoa panga na kwa kishindo akamrukia mkewe. Usiponiambia mwanangu aliko, na kufyeka hapa hapa na kuua. Mkewe alilia, alilia kwa akianza kuzungumza. Nimemtupa msituni mume wangu, nipeleke haraka sana kwa msituni, Gerard alizungumza. Waliongozana kuelekea msituni. Wanafika msituni, wanakuta Dama yu katika hali ya kukata roho. Anamuokoa na kisha anamkimbiza hospitali iliyo jirani kwa ajili ya matibabu. Baada ya Dama kutibiwa, Gerard anampeleka mahakamani mkewe Sara. Sara anahukumiwa kifungo cha miaka 80 jela. Vincent anapandishwa cheo serikalini kwa kazi nzuri aliyokuwa amefanya kwa rafiki yake Gerard. Naam. Na huu ndio mwisho wa simulizi hii nzuri itwayo Mama wa Kambo. Je, umejifunza nini kutoka katika simulizi hii nzuri yenye mafunzo? Na je, wewe mama wa kambo unaishi vizuri na mwanao japokuwa si mtoto wako wa kumzaa? Tafakari na kisha chukua hatua. Unaweza kushiriki kwa kutoa maoni yako kwa kuacha komenti yako, tuambie ni jinsi gani umejifunza kutoka katika simulizi hii fupi itwayo Mama wa Kambo. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana John Njelekela, anayepatikana kwa simu nambari 0757 21 55 95, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda. Unaweza kunipata kwa simu nambari 0766 47 48 57.